Fundisho hili lina jina la kushangaza, inaitwa jiwe la kupumzishia kichwa chako, na sio mwamba, ni jiwe. Na Petro alikuwa na uhusiano na Yesu, na Petro alitambua kwamba Yesu ndiyo mwamba wa vizazi vyote. Yeye ndiye mwamba wa mwisho katika ulimwengu huu. Na hivyo basi lazima tutambue kwamba lazima tuwe na uhusiano na Yesu Kristo. Fundisho hili linaanza kwa unabii wa kupendeza, na tumezungumzia unabii huu kwa kiwango, lakini hatukuzungumzia kitabu cha Danieli, tulizungumzia kitabu cha Ufunuo. Lakini kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinatoa ishara zake kutoka kitabu cha Danieli, tunataka turuke na turudi tena huku. Kuna unabii huu katika kitabu cha Danieli ambaye tumezungumzia hapo awali, ni unabii ule wa siku 2300 hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Hiyo ni Danieli 8:14. Na unabii huu mzima ni moja ya muhimu katika ulimwengu huu, na utagundua kwamba majuma yale 70 ambayo ilikuwa ni sehemu ya unabii ule ulitiwa laana na vyama vya kirabi, kwa sababu inamlenga Masihi Yesu Kristo kama yeye peke yake. Unabii huu unaanza wakati ambapo amri iliyotolewa ya kurejesha na kujenga upya Yerusalemu, na amri hiyo ilitolewa wakati ambapo Artaxerxes alitoa amri hiyo katika mwaka wa 457, na baadaye inatupa wakati hakika ambapo Israeli itarejeshwa, na baadaye inatupa kipindi halisi ambapo Masihi yule mkuu atakuja, na inatupa wiki ambapo ataweza kufa na kutoa kafara. Haya yote yanajumuishwa katika unabii huu, na sehemu ya unabii huu uliondolewa kwa ajili ya Wayahudi, lakini unabii huu unaendelea kwa siku 2300 baadaye, ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa hivyo unapochukua siku 2300, yani miaka siku, basi unafika katika mwaka wa 1844 ambayo hatutajua mengi ikiwa hatutajua kanuni ambazo zinatumika hapa, na kuna fundisho zima ambayo inaitwa 1844 na mashambulizi ya mwisho. Kwa hivyo kutakaswa kwa patakatifu inahusisha nini na ina nini katika fundisho hili ambayo tunazungumzia usiku ya leo? Danieli 8:17 inasema, inazungumzia mambo hayo. Alipokuwa akikaribia pale mahali nilipokuwa nimesimama, naliogopa nikaangua kifudifudi. Akaniambia, mwanadamu, fahamu kuwa maono haya yanahusu siku za mwisho. Kwa hivyo maono haya ambayo Danieli anaona sio kwa wakati wake, ni siku 2300, sehemu ya unabii ule, sio wakati wake, ilikuwa ni wakati wa mwisho. Sio mwisho wa wakati, ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo je, wakati huu unaanza lini? Na unabii huu unatuambia nini? Danieli 8:26 inasema, maono kuhusu jioni na asubuhi ambayo umepewa, yani siku 2300, ni kweli, lakini yatie muhuri maono hayo, kwa maana yanahusu wakati mrefu ujao. Kwa hivyo unabii huu wa siku 2300 ulifungwa, ulitiwa muhuri, ulifungwa ili isieleweke hadi wakati wa mwisho. Maono haya ni ya siku za mwisho. Kwa hivyo amri ya kujenga Yerusalem, jinsi nilivyowaambia, iliondoka katika mwaka wa 457, na kulikuwa na amri tatu, lakini moja tu ndiyo iliwapa uhuru wa kisiasa na ya kujenga upya Yerusalemu, lakini mengine hayo yote yalikuwa yanahusu kujenga hekalu. Kwa hivyo hii ndiyo pekee ambayo tunaweza ichukua. Akaniambia itachukua siku 2300 ndipo mahala patakatifu patatakaswa. Na kutakaswa Patakatifu ni nini? 8:14. Unabii wa siku 2300, kulikuwako na wakati ambaye iliitwa wiki 70, unabii ule 70 mara 7, 490 siku, 490 miaka. Ukianza mwaka wa 457 unafikia mwaka wa 34 baada ya Kristo, na imegawanyika katika wiki. Ni unabii mkuu sana, na inatuambia kwamba katikati ya juma la mwisho Masihi atamaliza huduma za kafara na sadaka, yaani huduma mzima utafikia mwisho. Na huduma ile ilikuwa ni mfano wa kafara yake, na hivyo basi Yesu alipokufa, kafara ile, huduma ya kafara ilifika mwisho, haikuwa inahitajika tena kwa sababu ilikuwa ni mfano tu kwa mambo ambayo yanakuja. Kwa hivyo mwaka wa 34 baada ya Kristo, nini ilifanyika katika mwaka wa 34? Katika mwaka wa 34 Stefano alipigwa mawe na Injili ikawaendea wa mataifa. Yesu alikuwa ameambia wanafunzi wake, nendeni kwanza kwa wana wapotevu wa Israeli. Kwa hivyo hata baada ya kusulubishwa kwake kulikuwa na kazi ambayo ingefanyika miongoni mwa Wayahudi. Lakini katika mwaka wa 34 AD, Paulo aliyekuwa aliitwa na angekuwa mitume kwa mataifa. Petro alipata njozi kwa wakati ule ambapo alichukuliwa kwa Kornelio ambaye hakuwa Myahudi na alisitasita kwenda pale, lakini Mungu alimpa njozi ya kuona wanyama wale wachafu, na Paulo anatafsiri mbele ya Kornelio katika 10 ya Matendo kwamba Mungu amenionyesha kwamba nisimuite mtu yeyote mchafu. Kwa hivyo Injili ikaweza kwenda sasa kwa wamataifa. Lakini unabii huu unaendelea na inafikia mwisho ukiongeza mambo hayo katika mwaka wa 1844. Na hivyo basi ukweli kwamba sehemu ya kwanza iliweza kutimizwa kwa uhakika inatuambia kwamba sehemu hii ya mwisho ya unabii lazima pia iweze kutimizwa kwa uhakika. Lakini Danieli hakuelewa unabii huu, na hivyo basi aliwaambia kwamba umefungwa hadi kwa wakati wa mwisho. Kutakaswa kwa patakatifu, yani patakatifu pa dunia hii, ilifanyika katika mwaka wa siku ya mwisho ya mwaka. Ilikuwa siku ya hukumu ikiwakilisha hukumu ya mwisho. Siku hizi wanaita Yom Kippur. Yom Kippur inawakilisha kutakaswa. Tutazungumzia mambo haya kwa undani. Yaani kuhani mkuu angeenda patakatifu mno, kuhani mkuu basi angetoka patakatifu mno, angefanya upatanisho kwa patakatifu na kutakasa kila uovu uliokuwa umeandikwa pale. Inamaanisha kwamba dhambi zote ambazo ziliandikwa pale ndani, yani kwa mfano uliondolewa patakatifu. Kwa maneno mengine ni kwamba hata rekodi ya dhambi iliondolewa. Inamaanisha kwamba waliokombolewa wangesimama mbele za Mungu siku moja kama hawakuwa wamewahi tenda dhambi. Hakukuwa kuna rekodi yoyote ya dhambi. Ilikuwa ni timilifu uokovu ndani ya Kristo. Kwa hivyo kuanzia mwaka huo wa 1844 kutakaswa kwa patakatifu kwa namna ya uhalisi. Kwa hivyo tunaishi kwa wakati ambayo Mungu anaitwa saa ya hukumu. Na kuanzia mwaka huo wa 1844 kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika katika ulimwengu huu ambayo lazima tuyazungumzie. Je, mambo haya yanafunguliwa lini? 12:1 Danieli. Katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu, yani tumezungumzia mambo haya yaliyopita, mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Kwa hivyo kutakuwa ni wakati wa matatizo makubwa, lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Kwa hivyo kuna wakati ambapo utafuata baada ya mambo haya katika ulimwengu huu utafikia mwisho, na kuna kitu ambacho kitafanyika. Kutakuwa kuna wokovu. 14:12, lakini wewe Danieli yafunge na kuyatia muhuri maneno ya kitabu hiki mpaka wakati wa mwisho.
Wengi watakwenda huku na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hivyo ujuzi huu ama maarifa haya ni kuhusu neno la Mungu utaongezeka katika wakati wa mwisho ili kufanya mambo haya yaweze kueleweka. Kwa namna nyingine, maarifa haya yanahusu maana halisi. 12:7-9 Danieli itakuwa kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Jambo hili lazima uitambue sasa, kwa sababu tumezungumzia mambo haya kwa undani. Nguvu za watu watakatifu zitakapokuwa zimevunjwa-vunjwa kabisa, ndipo mambo haya yatakapotimizwa. Mambo ya kushangaza hapa. Inatuambia nini hapa? Kitabu cha Danieli chote inazungumzia vita kati ya wema na uovu, na hapa kutakuwa na mfumo huu wa mpinga Kristo. Katika Danieli sura ya 7 tumepewa maelezo yote kwamba anazuka, na kwa miaka 1260, yani siku 1200 za kinabii au miezi 42 za kinabii ama miaka 3.5 za kinabii, mfumo huu itavunja watakatifu. Ni inataja wakati ambapo mfumo huu wa Kirumi utaongoza dini katika ulimwengu huu na kuwatesa watu wa Mungu na kuwatawanya. Na itakuwa nyakati mbili na nusu wakati nguvu za watu watakatifu zitakapokuwa zimevunjwa kabisa, yani ndivyo alivyofanya, ndipo mambo haya yote yatakapotimizwa. Kwa hivyo, je, wakati huu unaanza lini? Baada ya 1798. Kwa sababu nguvu hizi zilifanya mambo haya kuanzia mwaka 538 hadi 1798, wakati Barthia alivunja mfumo huu na kumaliza kabisa na kuita hatima yake na kusema kwamba mfumo huu umefikia mwisho na nguvu za papa zilikuwa zimethibitiwa. Danieli, enenda zako, kwa sababu maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri mpaka wakati wa mwisho. Kwa hivyo wakati huu wa mwisho unaanza baada ya 1798. Na tulipojifunza kitabu cha Ufunuo tulifikia katika fungu hii, fungu ya 11, ambapo kuna kitu ambacho kinazuka kutoka katika shimo la kuzimu. Unakumbuka ule mnyama? Mnyama anazuka kutoka katika shimo la kuzimu kwa wakati ule ule jinsi ulivyotajwa katika Ufunuo 11, na ni wakati ambapo ufalme wa giza ulianza kujionyesha katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ni wakati muhimu baada ya 1798 ambapo mnyama huyu anazuka kutoka katika shimo la kuzimu, na kitu cha kwanza ambacho anafanya ni kupigana vita na wale miti miwili ya mizeituni, neno la Mungu. Na tulikuwa na hotuba mbili ambazo neno la Mungu ilivyoshambuliwa na jinsi ilivyobadilishwa na nguvu hizi hapa. Na je, unadhani kwamba Mungu ataacha dunia bila kuguswa kuruhusu ufalme huu wa giza kusambaa za uovu wake bila kudhibitiwa? Je, unadhani kwamba atafanya hivyo? Kwa sababu ufalme huu wa giza utachukua dunia nzima, na ufalme huu wa giza utaenda kudhibiti ulimwengu mzima, na Biblia inasema kwamba dunia nzima ulimfuata ule mnyama, kila mtu alimwabudu. Ufunuo 17, mwanamke aliyemkalia mnyama na ana jina kichwani mwake, Siri Babiloni, yani yule kahaba mkubwa ambaye anafanya watu wote kunywa divai ya uzinifu wake. Kwa hivyo nenda Danieli, kwa sababu maneno haya yametiwa muhuri hadi wakati wa mwisho. Ni kusema kwamba muda huu unaanza baada ya wakati huu. Ni kusema kwamba kwa muda huu wa 1798 kuna kitu ambacho kitafanyika ili iweze kwenda kinyume na mfumo huu. Maana 24:21 Mathayo, maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijapata kuweko tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka leo, wala haitapata kutokea tena. Kama siku hizo hazitapunguzwa, hakuna binadamu yeyote ambaye angeokoka, lakini kwa sababu ya walioteuliwa zitapunguzwa.
Kwa hivyo hii inataja katika Mathayo 24 kwa zile siku 1260 ambazo ilikuwa ni wakati wa mateso makali mno, ambayo itafuata baadaye na wakati wa matatizo makubwa ambayo itakuwa ni mbaya mno kuwahi kuwepo katika ulimwengu huu. Lakini wakati huu ni kuu sana. Siku 1260 inarudiwa mara saba katika kitabu cha Ufunuo kama wakati wa matatizo, lakini Mungu alipunguza muda huu wa giza. Alifanyaje? Unajua alifanya nini ile kupunguza wakati huu? Alileta nini? Wana matengenezo. Kwa hivyo badala ya giza hii kuongoza kwa miaka 1260, wana matengenezo waliinuka na kuikata muda huu na kuleta mwangaza. Lakini mfumo huu ulikuwa umeazimia kushinda wana matengenezo, na tuliona jinsi ambavyo ilivyotoka kufanya hivyo. Na ikiwa Mungu asingefanya hivyo, ikiwa Mungu asingeleta matengenezo, basi kungekuwa na matatizo makubwa, hakuna mtu angeokolewa. Kwa hivyo giza lote lingeweza kuchukua dunia nzima. Lakini kwa sababu ya walioteuliwa, siku zile zilipunguzwa.
W.E.H. Lecky
Lecky anaandika katika kitabu hicho, anasema kanisa la Rumi limemwaga damu nyingi kuliko taasisi lolote lile. Ni vigumu kupata uelewa wa wingi wa wahanga wake.
of the multitude of her victims. This is just a sad.
Hiyo ni ukweli mchungu, na wangeweza kutoa mabaki ya kweli ikiwa Mungu asingeingilia kati. Na haya ni makumbusho wa wana matengenezo. Wengi walichomwa moto, lakini walikuwa wameamua kusimama kuzungumza neno la Mungu na kufanya neno la Mungu kupatikana kwa watu wote. Marko 13:24 inasema kwamba baada ya siku hizo, yani baada ya dhiki hiyo, yani baada ya dhiki hiyo, yani wakati huu ambao unatajwa mara saba kwa Biblia, kwa wakati huo baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautaangaza. Kutakuwa na ishara katika mbingu. 13:24 Marko. Ishara hizi zitakuwa kwa nani? Ni kwa wale ambao hawajui Biblia au kwa wale ambao wanajua Biblia? Bila shaka ni kwa wale ambao wanajua Biblia, lakini walikuwa wametawanywa. Walikuwa wametawanywa. Biblia inasema katika Danieli kwamba huyu mpinga Kristo atakapokuwa amefanikiwa kuwatawanya nguvu za watu watakatifu, je, walikimbia wapi? Je, wana matengenezo walitawanywa wapi? Ilikuwa katika dunia mpya, walikimbia, na wengi wao, yani ngome ya Kiprotestanti ilikuwa katika bara hili hapa. Walikuja katika Amerika ya Kaskazini, na hapa ndio walikuwa wengi. Kulikuwa wachache Afrika ya Kusini, kulikuwa wachache katika nchi ya Australia na New Zealand, lakini wengi, nguvu hasa ilikuwepo hapa. Kwa hivyo, je, wao sio ndio ambao watafaa kutafsiri hizi ishara? Marko 13:24,
Revelation 6.
Ufunuo 6:12-13 inasema mambo hayo. Kisha nikatazama, na wakati alipoivunja muhuri wa sita, kumbuka tulipitia mihuri, na kila moja ya mihuri ile inawakilisha wakati katika historia, na anapofungua muhuri wa saba, Kristo anarudi. Kila wakati ya mwisho ya saba inamaliza kila kitu, Kristo anarudi. Kwa hivyo hapa alipofungua muhuri wa sita, kukawa na tetemeko kubwa la ardhi. Kuna tetemeko, jua likawa jeusi kama gunia, kuna jua likawa jeusi, mwezi wote ukawa mwekundu kama damu, nazo nyota za mbinguni zikaanguka juu ya ardhi kama matunda ya mtini yasiyokomaa yaangukavyo wakati mti wake unapotikiswa na upepo mkali. Sawasawa na Yesu alivyosema kwamba yatafanyika. Baada ya mateso yale makali ya siku zile, jua litatiwa giza. Je, kulikuwako na siku ambayo ilifanyika mambo haya katika siku za mwisho za siku zile 1260? Ndio. Kulikuwa na tetemeko kubwa, na ilikuwa ni tetemeko la kushangaza. Ilikuwa ni tetemeko la Lisbon. Ilikuwa ni tetemeko ambayo ilisikika hata kusini mwa dunia.
Ilikuwa ni tetemeko lisilo la kawaida. Baadaye siku ya giza ya New England inayojulikana na wazee kwa vijana ilikuja Mei 19, 1780. Karibu saa 5 giza lilianza kukua, ni kama usiku ulianza kuingia. Watu walikoma kufanya kazi zao, ng'ombe zirudi zizini, kondoo nao pia walirudi nyumbani na ndege katika viota vyao. Usiku kulikuwa na giza kuu kwamba mtu asingeweza kuona mkono wake wala karatasi nyeupe. History of Where, New Hampshire 1735 1838, kitabu hicho. Hiyo ni kweli. Independent Chronicle inaandika, siku hiyo giza kuu ilifunika dunia. Haikuwa giza la kawaida kama za siku zingine. Kulikuwa na mwezi mzima na hamna chochote kile kilichoonekana, lakini kwa taa kutoka katika nyumba za majirani na sehemu za mbali ikipenya katika giza la Kimisri iliyoonekana kama giza sugu kwa miali.
Egyptian darkness which seemed impervious to the rays.
Kwa hivyo ilikuwa ni jambo lisilo la kawaida, ni ukweli wa kihistoria. Hii ni magazeti yanaandika, sio Wakristo. Great Memorable Event inaandika, bunge la Connecticut lililokuwa katika kikao wakati huo, giza hilo lilikuwa kuu na kuwafanya wanachama kuogopa na kufikiri kama siku ya hukumu ilikuwa imekuja,
Made to adjourn.
na hivyo basi wakaahirisha. Herschel aliyekuwa mjuzi mkubwa anasema siku ya giza ya Mei 19, 1780 ni tukio kubwa la ajabu la asili itakayosomwa kwa umakini, lakini hakuna falsafa, sayansi itakayoweza kuyaeleza. Hakukuwa na kupatwa kwa jua, hakukuwa kuna sababu kwa nini kungekuwa na mambo kama hayo, lakini ilitokea. Na usiku huo jua, mwezi ulikuwa kama damu na haikutoa mwangaza wowote. Ungeiona ni mwezi mzima, lakini haikuwa na mwangaza. Ilikuwa ni kama jua lilikuwa limetiwa giza na mwezi haukuweza kutoa mwanga. Na baadaye nyota zikaanguka Novemba 13, 1333. Kwa mlolongo mzuri kulikuwa kuna tetemeko la ardhi, giza kwa jua na mwezi ulikuwa kama damu. Baadaye kukawa na jambo hili ambayo nyota hizi zilianguka Novemba 13, 1833 na zikaanguka nyingi mno. Ungeweza hata kusoma, ulikuwa ni mwangaza mkubwa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba haikufanyika jinsi inavyoonekana hapa. Nyota hizi zilitoka katika sehemu moja katikati na kuweza kuenea katika mbingu, lakini mara ya kawaida huwa zinaanguka tu bila mpangilio. Kwa hivyo ilikuwa ni ishara za kushangaza ambazo zilionekana kwa watu ambao walikuwa wanaamini Biblia katika bara hili. Na kwa wakati huo kuna mtu aliyekuwa anaitwa William Miller akaanza kuhubiri ujumbe wa kushangaza 1782, 1849. Kumbuka kwamba unabii huu ungeweza kufunguliwa kwa wakati wa mwisho baada siku zile 1260 unabii kufikia mwisho, yani miaka mitatu na nusu. Na anasema kwamba hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa, na akaanza kuhesabu unabii huu kwa siku 2300 ambayo haikuwa imefanyika hapo awali. Hakuna mtu aliyewahi kufanya hivyo, na baadaye huyu bwana anafanya hivyo. Na katika kitabu cha Danieli inasema itaweza kueleweka katika siku za mwisho, na hivyo basi akaihesabu, na unabii huu ukafikia mwaka wa 1844 ndipo patakatifu patatakaswa. Inamaanisha nini? Na hivyo basi akaweza kusugua akili yake na akawaza kwamba labda dunia itaweza kutakaswa. Na je, itaweza kufasiliwa namna gani? Je, ulimwengu huu utatakaswa lini? Wakati Kristo atarudi. Kwa hivyo labda katika mwaka huo wa Kristo atarudi tena. Lakini kumbuka kwamba kuna fungu linasema kwamba hakuna mtu anayejua siku wala saa. Lakini baada ya kusoma hivi na kugundua kwamba sehemu ya kwanza ya unabii inayomtaja Kristo uliweza kutimika, na hata maarifa ya Kiyahudi yakawa wamechukua na kutia laana, yani wakatoa amri dhidi ya kusoma sehemu hii ya Biblia.
Jewish knowledge,
Hivyo basi labda sehemu yote unabii huu basi inaweza kutimika. Baadaye akaanza kuhubiri kuhusu jambo hili,
if he had
na Angeelewa sehemu ya patakatifu, hivyo basi asingeweza kuihusisha na patakatifu pa dunia ambayo ilikuwa ni mfano wa ile ya mbinguni. Na baadaye angeweza kugundua kwamba katika huyo mwaka kulikuwa kuna kuhamishwa msisitizo kutoka kufikia wakati wa hukumu. Ni kusema kwamba sehemu ile nyingine ya uovu unaanzisha ufalme na ni hukumu ya mwisho katika ulimwengu huu ambaye ni halisi ya Yom Kippur, na kwa wakati huo huo kutakuwako na ujumbe mwingine. Kwa hivyo basi katika mwaka huo watu ambao walikuwa wanaitwa Waadventista, inamaanisha kwamba waliamini kwamba kurudi kwa Kristo ni karibu mno na ingekuja katika mwaka wa 1844 wakati huo, na ilipokataa kuja walikata tamaa. Walikuwa kina nani hawa? Walikuwa Wakristo kutoka katika kila dini ya Wakristo wakati huo. Bila shaka walikuwa ni zaidi ya wachungaji 2,000 wa dini na washiriki wengi wakiambatana nao ambao walikuwa nasubiri Kristo huyu arudi, na walidhihakiwa, lakini walichukua uamuzi wao sawasawa na mafundisho ya mila ambaye alikuwa sawasawa na Biblia na ya kinabii. Bila shaka Kristo hakuja na kukawa na kukata tamaa, na harakati hii ikawa kama imepotea, lakini wachache tu ambao walizidi kusoma Biblia. Na ikiwa Mungu ana kanisa, je, tutaigunduaje? Watu wanasemaje? Kuna zaidi ya makanisa 300 katika Marekani ya Kaskazini, na zaidi ya sasa kuna mamia. Gazeti hiyo inasema kwamba inaitwa Kutafuta Kilicho Takatifu. Kwa hivyo, kwa wakati huu kuna kutafuta kweli. Na kulingana na Time Magazine, sehemu ya dini, nasema makundi haya ya kidini yanazidi kuongezeka kwa kasi mno. Na kufikia mwaka wa 1990 kulikuwa kuna imani 1187, na sasa hivi tuna zaidi ya 2000. Je, tunajuaje gani wanayo kweli? Kuna kitabu hapa inaitwa Religious Controversy, katika mawasiliano ya kirafiki kati ya vikundi vya dini vya Kiprotestanti na Kanisa Katoliki, iliandikwa na mchungaji John Milner, na anauliza swali hapa, swali la kupendeza. Swali lake anauliza ni gani? Kitabu chake hicho. Kuna swali moja, kanisa la kweli ni lipi? Ikiwa utajibu swali hili, basi umesuluhisha mapambano ya kidini. Kwa hivyo ni kazi ngumu, na ikiwa una zaidi ya madhehebu 2000 ambayo lazima uchague kutoka kwayo, kwa hivyo ni kazi ambayo hautapenda hata kuanza. Kwa hivyo utakata tamaa hapa. Lakini unapofikiria jambo hili, jambo hili si gumu. Je, kigezo ni nini cha Ukristo ili kuamua kama mtu anasema kweli katika nyanja zote? Kigezo ni kipi? Ni Biblia. Kwa hivyo Biblia ni kigezo. Kwa hivyo sasa tuchukue Biblia kama kigezo na tuende katika dhehebu fulani na tuwaulize maswali machache hapa. Je, unafundisha kuhusu unabii, kwa mfano kuhusu ubatizo? Mnafundisha nini kuhusu ubatizo? Ikija katika dini fulani wanasema kwamba tunaamini kwamba watoto wanafaa kubatizwa. Je, kuna dini kama hiyo? Na wengine watasema tunaamini kwamba
Immersing the infant.
kubatiza watoto kwa kuwazamisha. Kuna vikundi vinavyofanya hivyo. Wengine wanasema tunaamini kwa ubatizo kwa kumwagia mtu maji kichwani. Wengine wanasema tunaamini kwa kubatizwa kwa kunyunyiziwa. Na wengine wanasema tunaamini kwa kubatizwa kwa kuzamishwa ndani, yani watu wazima. Dini fulani zinasema unabatizwa mara moja. Dini zingine zinasema unabatizwa mara tatu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wengine,
Variation.
yani tofauti hizi Zipo katika kanisa dada. Kwa mfano, katika makundi ya Kikalvinist unapata kwamba wanabatiza watoto na kuna kubatiza watu wazima katika makanisa hayo tu. Kwa hivyo gani ya kweli? Je, wote wako sawa ama je kuna tofauti? Unafanya nini basi? Si jambo rahisi kwenda katika Biblia na kuangalia jinsi Biblia ilikuwa imesema na kufuata Biblia. Kwa hivyo hebu tuende kuhusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ilifanyikaje na nini nafaa kufanyika kwa wakati ule? Je, watu wanafanyaje pale nje? Na tuangalie Biblia inasema nini, na haitakuwa vigumu kuamua kitu ambacho Biblia inafanya. Na je, kuhusu fundisho, kwa mfano mpinga Kristo, wale watu wa zamani walikuwa pamoja kwa jambo hili, walimnyoshea kidole Rumi. Luther alisema hivyo, Calvin alisema hivyo, Knox alisema hivyo, Zwingli alisema hivyo, Hus alisema vile vile, wote walisema hivyo. Siku hizi hawasemi hivyo. Siku hizi wanafundisho tofauti. Wengine wanasema tunaamini kwa futurist, kwa siku za usoni, kwamba mpinga Kristo atakuja siku za usoni. Wengine wanasema kwamba katika siku za mbali ambapo kanisa itakuwa imeshanyakuliwa. Je, kuna makundi yanayofundisha mambo hayo? Ndiyo, yapo. Wengi wanasema hivyo. Wengine wanasema hapana, hapana, mpinga Kristo alikuja siku za zamani, alikuwepo wakati wa Wagiriki na alikuwa mfalme wa Kigiriki anayeitwa Antiochus Epiphanes wa nne. Sasa Daniel anasema anatoka katika ufalme wa nne, kwa hivyo atatoka katika ufalme wa tatu. Kwa hivyo hapo kuna mkanganyiko, na hivyo sasa inachanganya zaidi. Na wakati fulani dini fulani huwa zinafundisha mafundisho haya mawili. Dini moja inafundisha mambo haya mawili. Jambo hili linakanganya mno. Na katika kuwafundisha wachungaji wanafundisha kwamba upreteristi ndio njia ilivyokuwa, alikuja siku za usoni wakati wa Wagiriki. Lakini dini inafundishwa ufuturisti kwamba anakuja siku za usoni. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu maoni mengi ambayo yanataja vikundi vingine yanaendea siku za usoni ambayo inapendeza na kwamba kuna kitu kitafanyika. Preterism imeshafanyika na hivyo basi haina ladha. Kwa hivyo wanafundisha zote mbili. Unaweza fundishaje zote mbili? Kwamba atakuja na kwamba ameshakuja. Kwa hivyo kuna mafundisho haya yote. Je, haitakuwa jambo rahisi kwenda katika Biblia na kusema Biblia inafundisha nini na kufuata Biblia, na mwishowe na mtu mwingine lazima ataacha fundisho fulani na kuenda katika Biblia. Kwani kwa hivyo kanisa gani la kweli? Maoni yangu ni kwamba wale ambao wanafuata Biblia 100%. Kitabu cha Ufunuo inafunua tabia za wamasalio. Unakumbuka jana tulizungumzia huyu mwanamke aliyevaa nguo nyeupe. Nimemlinganisha binti Zayuni na mwanamke mzuri, Yeremia 6:2. Mwambie Zayuni, nyinyi ni watu wangu, Isaya 51:16. Kwa hivyo kanisa la Mungu linalinganishwa na huyu mwanamke mzuri. Ninawaoneni wivu wa Mungu, maana nyinyi ni bikira safi niliyemposa kwa mwanamume mmoja tu ambaye ndiye Kristo. Wakorintho wa pili 11:2, mwanamke ni kanisa. Kumbuka Ufunuo unasema huyu mama akakimbilia jangwani ambapo Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Wakati huu ambapo Rumi iliwatesa na kuwatawanya watu wa Mungu, na watu wengi walikimbia katika bara hili na eneo hili, wakapata
Areas,
kupumzika katika maeneo ukiwa, kwa sababu hakukuwa kuna watu wengi pale. Na baada ya wakati huu nini ingefanyika? Tuliweza kujifunza jana usiku. Joka lilipotambua kwamba limetupwa chini duniani, likaanza kumwinda yule mama aliyekuwa amejifungua, akapewa mabawa mawili ya tai ili apate kuhifadhiwa kwa miaka 3.5. Na baadaye tuna muda gani hapa? 1798. Baada ya wakati huo Baadaye joka alitapika maji kutoka kinywani mwake, mataifa kama mto yakamfuata huyo mama nyuma ili yamchukue, lakini nchi ikamsaidia huyo mama, likafunua mdomo kuyameza maji hayo yaliyotoka. Basi joko ile likamkasiria huyo mama, likaondoka likaenda kupigana masalio wa mama huyo, wanaotii amri za Mungu na kuzingatia ukweli wa Kristo. Kwa hivyo baada ya siku zile 1260 joka anakwenda kupigana vita na masalio wanaotunza amri za Mungu na kushikilia ushuhuda. Kwa hivyo masalio ni nini? Bila shaka masalio ni kitu ambacho kinabakia. Inafanana na kile cha hapo awali. Ikiwa ya kwanza ilikuwa ni ya Biblia, ilikuwa ni kikundi cha kuamini Biblia, ikiamini wokovu katika Kristo peke yake, basi mabaki lazima washikilie fundisho hilo, na basi ina sifa kwamba inatunza amri za Mungu ambayo wale wa kwanza walifanya. Waldenses walitunza amri za Mungu zote na wakateswa kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo kanisa la Mungu lingezuka baada ya mwaka huu wa 1798 katika nchi ya uhuru. Hapa ndipo subira ya watakatifu 14:12 Ufunuo, hao washikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Angalia kwamba sio imani kwa Yesu Kristo, ni imani ya Yesu Kristo ambaye ni zaidi ya imani kwa Yesu. Inasema kwamba kuwa na tegemeo sawa sawa na Yesu, jinsi ambavyo Yesu alikuwa na tegemeo kwa Baba. Hiyo ndio inamaanisha. Inamaanisha kwamba kuwa na uhusiano wa karibu na Yesu Kristo. Heri yao wale wazishikao amri zake, kwani watakuwa na haki ya kula tunda la mti la uzima na haki ya kuingia mjini kupitia mlango wake. Inamaanisha kwamba amri za Mungu inaenda kuwa ni kipimo cha siku za mwisho, na italeta utofauti kati ya wale ambao wanamfuata Mungu na wale ambao hawamfuati. Haimaanishi kwamba tutaokolewa kwa kutunza sheria. Inamaanisha kwamba itakuwa na utofauti. Heri wale wanaoshika amri zake, sio tu kuyasema bali kuyatenda. Anatenda amri zake kwa sababu atakuwa na nafasi ya kuingia ndani. Ikiwa mtanipenda mtazishika amri zangu. 14:15 Yohana. Yohana 14 ni sura moja kuu na inaanza
Let not your heart
msifadhaike mioyoni mwenu.
do that.
Inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na anaenda kuandalia makao. Na baadaye inasema kwamba nitakuja tena na niwachukue ili muweze kuwepo mahala nipo. Ni tumaini kuu la mbaraka kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Na katika sura hiyo inasema ikiwa mtanipenda basi tunza amri zangu. Hiyo ni sifa mbili ambayo ni kitovu cha imani ndani ya Yesu. Utii kwake linamaanisha kwamba unamkubali kama mfalme, na ukweli kwamba anarudi tena litakuwa tumaini lako la mbaraka. Paulo analiita hivyo. Kwa hivyo utii na kusubiri kwa kurudi kwa Kristo. Kwa hivyo sifa hizi mbili ambazo zinatenganisha, moja ni kwamba inatunza amri za Mungu. Je, inaleta mantiki? Inaendelea sawa na Biblia. Ya pili, wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Sijui jambo hili nini, lakini
Whatever that is.
ina ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo swali nini? Ushuhuda wa Yesu ni nini? Hebu tuulize Biblia. Yohana yupo katika njozi na malaika anakuja kwake na kumweleza, na anaanguka katika miguu ya malaika ule na kumwabudu. Na huyu malaika anamwambia, usinisujudie mimi, mimi ni mjoli mwenzako na ndugu yako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa hivyo hawezi kumwabudu malaika. Kwa hivyo tunayo walio na ushuhuda wa Yesu Kristo, mwabudu Mungu, kwa sababu ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii.
The spirit of prophecy.
Kwa hivyo hapa umepata ufafanuzi. Kwa hivyo ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii.
What is that?
Inamaanisha nini?
Well, it's such a big
Ni fundisho kubwa ambayo tutazungumzia katika hotuba nyingine.
We'll do it tonight.
Tutaizungumzia jioni ya leo. Ufunuo 9:10. Kwa hivyo ni sifa ambayo lazima tuzungumzie kwa undani baadaye. Kwa hivyo kanisa la Mungu la mwisho litakuwa na amri za Mungu na itakuwa na karama ya unabii. Yesu alipoenda mbinguni, Biblia inasema kwamba ndiye aliyewapa watu zawadi, wengine mitume, wengine manabii na wengine wachungaji na walimu. 11.
In the beginning of its ministry,
Kwa hivyo kama kanisa ilihitaji jambo hili hapo awali, basi itahitaji katika inapomaliza huduma.
even as the
Kwani ujumbe juu ya Kristo umethibitishwa ndani yetu, hata hampungukiwi kipaji chochote cha kiroho, mkiwa mnangojea kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza 1:6-7. Kwa hivyo lazima karama hizi zote ziwepo. Kwa hivyo Biblia inatabiri kwamba karama hizi zitarejeshwa siku za mwisho. Hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7. Kwa hivyo, je, nini ambacho kinafaa kirejeshwa katika siku za mwisho? Injili yote. Kwa hivyo kuna mtu ambaye atachukua Biblia nzima na kusema kwamba maisha yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu na sio kitu kingine. Kwa hivyo Wycliffe aligundua ukuu wa Biblia na Hus akagundua utii kwa Mungu, na Luther akagundua wokovu kwa neema, na Calvin akagundua uhuru wa mawazo, na Williams akagundua ubatizo kwa kuzamishwa, ambazo zote zinaenda sawa na Biblia, na Wesley akagundua ubwana wa Yesu Kristo, na Miller akagundua tumaini la kurudi mara ya pili, ambaye ndio tumaini la kanisa. Na Miller aligundua unabii kama mwongozo muhimu. Je, unabii unaweza kuniokoa? Hapana. Naweza jua kila kitu kuhusu nabii na haitanibadilisha kabisa. Lakini unabii unafanya nini? Unabii unaniambia nipo wapi katika mkondo wa wakati, na unabii utanionyesha kwamba Biblia yaweza kuaminiwa. Na ukichukua unabii wa Biblia, kwa mfano unabii kuhusu Tiro uliweza kutimizwa kabisa, hata kufagiliwa kwenda katika baharini na kurushwa katika bahari, hata mavumbi yake. Ni unabii mgumu kuweza kutimizwa. Mtu akikwambia kwamba mji huu wa Vancouver utaweza kufagiliwa kutoka katika nchi na kutupwa katika ziwa na mavumbi yake yote, utasema kwamba huyu bwana akili yake si nzuri, huyu bwana amepoteza akili. Lakini unabii huu uliweza kutimizwa. Unabii wote huu utaweza kutimizwa alivyosema. Kwa hivyo basi kunafaa kurejeshwa kwa kuongozwa na roho wa unabii ambao utachukua ukweli zote. Ni swala la kimantiki. Itakuwa swala la kimantiki. Na je, shirika hili ama kweli hii itakuja na wengine wote ambao hawakuweza kutoka kutokana na kweli ambayo viongozi wao waliweza kupata? Hapa tunapata mgongano. Kwa hivyo Ufunuo sura ya 10 ni sura ya kupendeza sana ambayo inafikia katika tarumbeta ya 6, ambapo tuna nguvu fulani hizi zinakutana na nguvu ambazo zinatoka katika shimo la kuzimu. Kwa hivyo kutoka shimo la kuzimu kuna nguvu fulani ambayo inachukua ulimwengu wote, na kwa wakati huo huo kuna kitu kingine kinainuka ambacho inakabiliana na nguvu hizi. Na tutaangalia Ufunuo 10 inasema, kisha nikamwona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni akiwa amevaa mawingu na upinde wa mvua kichwani mwake, uso wake ulikuwa kama jua. Ezekieli alimuona, Danieli alimuona. Ni unabii ambayo inazungumzia jambo muhimu sana, kwa sababu Kristo sasa anataka kutuambia nini mambo haya. Kwa hivyo hebu tujifunze kitabu cha Ufunuo sura ya 10 na tuone inatupeleka wapi. Katika Ufunuo sura ya 10, jinsi ambavyo tulivyoona, malaika huyu mkuu aliye na upinde wa mvua kichwani mwake na uso kama wa jua,
And he had in his hand
lakini Alikuwa na kitabu mkononi mwake kilichokuwa kimefunguliwa. Nikasikia sauti kutoka mbinguni, maneno ya ngurumo saba ikisema, uandike mambo hayo na usiandike.
Seven thunders, the voice
Unasikia sauti ya Mungu katika vipindi vyote. Na alikuwa katika mkono wake kitabu na ilikuwa kimetiwa muhuri. Je, tulipata wapi kitabu ambacho kimetiwa muhuri katika Biblia? Ni kitabu cha Danieli. Danieli siku zile za 2300, unabii wake ni unabii peke yake katika Biblia nzima ambayo imetiwa muhuri. Na imetiwa muhuri hadi lini? Hadi wakati wa mwisho. Na jinsi ambavyo tulikuwa tunajifunza kitabu cha Ufunuo, tulipokuwa tukifikia wakati huu wa sita, tunaingia wakati ambao unafuata 1798. Ni wakati ule ule, wakati ambapo mapinduzi ya Ufaransa, Ufunuo 11, nguvu ambazo zinatoka katika shimo la kuzimu ambayo inapigana na neno la Mungu na dhidi ya kweli, na mambo haya yanafanyika baada ya siku hii. Na hapa kuna yule mpinzani. Mungu anasema kwamba kuna kitabu mkononi mwako ambayo uyatie muhuri maneno ambayo utayasikia. Kisha yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi kavu, akainua mkono wake kulia juu ya mbingu, akaapa kwa jina la Mungu aishiye milele na milele, Mungu aliyeumba mbingu na vyote vilivyomo, bahari na vyote vilivyomo, na dunia na vyote vilivyomo, na bahari na vyote vilivyomo. Nini hii hapa? Hii ni muhuri wa Mungu. Ni muhuri wa Mungu. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na vitu vilivyo ndani, na dunia na vitu vilivyomo, bahari na vyote vilivyomo. Na tunapata sehemu hii wapi katika Agano la Kale? Na je, ni katika amri gani? Katika amri ya 4 ambaye inatoa uhalali wa sheria yote, kwa sababu ndiyo muhuri wa mamlaka yake. Mimi naunda sheria hii kwa sababu mimi ndio muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Na hivyo basi muhuri wa Mungu unapatikana hapa, na kuna wakati hamna tena wakati hapa. Ni mwisho wa wakati, jinsi ambavyo wengine wanasema, ama inamaanisha kwamba hamna wakati wa kinabii tena. Je, unabii mrefu katika Biblia ni upi? Ni siku zile 2300, na ni wakati na ulikuwa unafikia mwisho, na kulikuwa kuna kitabu ambacho kilikuwa kimefunuliwa. Bila shaka ilikuwa imefungwa na ilikuwa imetiwa muhuri. Nini kitafanyika kwa kitabu hichi? Na ni unabii tu ambao ulikuwa umefungwa. Nini kitafanyika? Naenda ukaichukue kile kitabu kilichofunguliwa, kilicho mkononi mwa malaika, kichukue ukile. Inamaanisha nini? Inamaanisha kuitia ndani, yaani kuiyatia ndani. Kinywani mwako kitakuwa kitamu kama asali, lakini tumboni kitakuwa kichungu. Swali ni nini? Unapokula kitu, nini kinakuja kwanza, mdomo ama tumbo? Mdomo kwanza, baadaye tumbo. Kwa hivyo anapotia maneno yale ndani, maneno ya Mungu, inakuwa tamu, lakini baadaye ikawa chungu mno. Basi nikakichukua kitabu hicho kutoka mkono wa huyo malaika, nikakila, nacho kilikuwa kitamu kinywani mwangu kama asali, lakini nilipokimeza kikawa kichungu tumboni mwako. Yaani kuyatia ndani maneno haya, tumbo lake likawa chungu. Kisha akaniambia, inakubidi tena kutangaza ujumbe wa Mungu kuhusu watu wengi, mataifa, watu na lugha nyingi na wafalme. Jambo la kushangaza. Kwa hivyo agizo hilo mpya hapa ni agizo la kimataifa. Watu wengi, lugha na wafalme. Ni agizo la kimataifa. Kwa nini aweze kuhubiri tena? Je, inawezekana kwamba unapokuwa umekula kitabu hiki, unapokuwa umejua unabii, unaweza fikiria kwamba jambo hili ni ujumbe mzuri, kwamba kuna kitu ambacho kitatokea na kumaliza shida zote ulimwenguni, lakini haifanyiki hivyo. Na hivyo basi inabidi tena ufanye tena. Jambo hili linashangaza. Na kwa watu wengi na mataifa, lugha na wafalme.
Hebu tuangalie hapa Yeremia 15:16, maneno yako yalipokuja niliyala, yakawa shangwe yangu na furaha ya moyo wangu, na kuwa nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu, Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo kula neno la Mungu inaleta furaha. Ezekieli 3:3-4 inasema, ndipo akaniambia, mwanadamu, kula ukurasa huu wa kitabu hii ninaokupa na ujaze nao tumbo lako. Kwa hiyo nikaula. Ilikuwa ni kitabu, ulikuwa mtamu kama asali kinywani mwangu. Kisha akaniambia, mwanadamu, sasa naenda katika nyumba ya Israeli ukaseme nao maneno yangu.
And speak with my words unto them.
Kwa hivyo nani anaelewa jambo hili hapa? Inamaanisha kuyatia ndani, kuyaelewa na kwenda kuyahubiri. Kwa hivyo Ezekieli alipata agizo hili kuhubiri injili hii kwa Israeli peke yake, lakini agizo hili ni kuhubiria nani? Ni kuhubiria mataifa yote, watu na lugha, na ndiyo ilikuwa agizo. Kwa hivyo hapa kulikuwa kuna agizo la ndani, kulikuwa kuna kitabu ambacho ungeeleweka na hivyo kuhubiriwa. Kwa hivyo kumbuka katika mwaka wa 1844 Miller alihubiri kwamba siku zile 2300 kwa wakati ule ule alipoanza kujifunza kitabu kile kilikuwa kimetiwa muhuri, kitabu kikafunguliwa na dunia ya Kikristo wakaja pamoja na kujifunza. Kumbuka kwamba zaidi ya wachungaji 200,000 walikuja pamoja ili kuweza kujifunza unabii huu, na wakaamua kwamba labda Yesu anarudi tena, na ilikuwa ni ujumbe mkuu, na wanasema kwamba wasingeogopa jambo lingine kwa sababu Bwana angerudi, lakini Bwana hakuja. Lakini ikawa ni uchungu tumboni mwao, na wengi wao wakakimbia. Ni wachache tu waliobaki na kusema kwamba kuna jambo lililofanyika vibaya hapa, tulikosa kuelewa kitu jambo hapa, ni kama kulikuwa kuna kidole fulani ambayo hatukuelewa. Na hivyo je, Mungu ana haki ama asiye na haki? Je, alifanya hivyo katika siku zilizopita kwa sababu fulani? Ndiyo kabisa. Ufunuo 11:10, lazima ukatangaze injili tena mbele ya watu wengi, mataifa, lugha na wafalme. Je, unakumbuka wakati ambapo Wayahudi walipomsulubisha Yesu Kristo? Je, mitume waliweza kuhisije na wafuasi wa Kristo? Walikata tamaa, waliharibiwa. Kwa nini? Kwa sababu waliamini kwamba Yesu asingeweza kusulubishwa, angejitangaza kama Masihi na hivyo basi kuleta ufalme. Hii ilikuwa ni ujumbe mzuri, lakini ikabadilika ikawa chungu na ya huzuni. Na hapa kuna watu wawili wanaotembea wakienda Emmaus, miguu yao imechoka na walikuwa wamekata tamaa wakiwa na huzuni mwingi. Kwa nini? Kwa sababu matarajio yao matamu yalikuwa yamebadilika kuwa machungu. Na mtu wa tatu akaungana pamoja nao na kuambia, hebu niwaeleze neno. Na kuanzia wapi? Alianza kuanzia mwanzo akiwaeleza kila unabii kumhusu yeye. Jambo la kufurahisha. Na nini ilifanyika baadaye, baada ya kugundua kwamba nini kimefanyika? Alikuwa pale, akaingia nyumbani kwao, wakala chakula pamoja na wakamtambua, na wakakimbia kama radi, wakarudi hadi Yerusalemu.
Away was the lethargy.
Kuchoka kulikuwa kumeisha, na walikuwa na nguvu tena, na wakakimbia kwa nguvu kwa sababu walikuwa wamepata ujumbe. Na ghafla neno likawa wazi, na wakaelewa unabii kumhusu Yesu Kristo, na ukweli ukawa ndani ya moyo wao, na wakaondoka kwa nguvu. Hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kwa nini matatizo haya makubwa, ikiwa utapenda, uchungu huu mkubwa uliruhusiwa? Kulikuwa na watu tu walioshikilia tu ambao walimfuata Kristo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuingia katika ufalme huu mpya. Hiyo ndio ilikuwa haja yao. Lakini kuacha ubinafsi hawakutaka, kudhihakiwa hawakutaka. Hata Petro asingeweza kusimama kudhihakiwa. Yule mwanamke alipomdhihaki, aliposema wewe ni mmoja wao, alisema hapana. Unakumbuka hilo?
Asingeweza kusimama dhihaka hiyo. Nini kilichobakia ni wachache waliosema kwamba hatukudanganywa, huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kuna kitu ambayo sisi hatukukuielewa, na hawa waliokuwa wa kweli ndio waliobaki. Tulipojifunza makanisa yale saba, tulifika katika kipindi ambacho kinafuata kabla ya Laodicea iliyoitwa Philadelphia, na inasema nini? Walikuwa wachache. Kumbuka nyinyi kundi ndogo, na walijawa na upendo na hawakuwa na onyo yoyote. Ni wachache waliobakia ambao waliweza kutakaswa na huzuni hii, na hii mwaka wa 1844 hadi siku zile 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Na hivyo basi wakagundua jambo, fundisho lile la patakatifu ambaye ni fundisho kuu la wakati wetu, na ni injili katika Agano la Kale ikieleza huduma ya Yesu Kristo. Yeye ni mlango, yeye ndio kafara, yeye ndiye anayetutakasa, yeye ndio bakuli, yeye ndio mwanga ulimwengu, yeye ndio menora, yeye ndio mkate, yeye ndio uvumba, yeye ndio kuhani mkuu. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Mambo haya makubwa yakaanza kuingia. Na ikiwa patakatifu duniani palitakaswa, basi ile ya mbinguni lazima itakaswe pia. Ni kumaanisha kwamba 1844 ni kwamba Kristo harudi tena, tunaishi wakati wa hukumu. Na watu lazima wafanye uamuzi, lazima wafuate ujumbe wa hukumu na toba duniani kwa kila taifa, kabila, lugha. Na patakatifu inawakilisha ile mpango wa wokovu. Ni ujumbe mzuri na itachukua hotuba nzima kueleza mambo haya. Je, watahubiri nini tena? Ni ujumbe gani ambayo lazima ihubiriwe duniani kwa wakati wa machafuko, wakati ambapo shetani anausimamisha ufalme wake? Hebu tusome kidogo, kwa sababu inaeleza vita hivi jinsi ambavyo vinazidi kuwa. Ufunuo 11, yani ufalme huu wa giza unaposimamishwa. Ufunuo 12, mgongano kati ya wakuu, Kristo na watu wake, shetani na watu wake. Na sura inayofuata 13 inatupa maelezo ya mashambulizi haya ya mwisho, mnyama kutoka baharini, mfumo ule wa zamani wa kanisa na serikali zikifanya kazi pamoja, na ule mnyama kutoka baharini, mfumo mpya wa kanisa na serikali zikifanya kazi pamoja na kutekelezwa kwa alama ya mnyama na mambo haya makubwa. Nini kitahubiriwa ili kiende kinyume na mambo haya? Kisha nikamwona malaika mwingine anaruka juu ya angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu, aitangaze kwa watu wote waishio duniani, kwa mataifa yote, makabila yote, watu na lugha zote na rangi zote. Hiyo ndio ujumbe ambaye lazima uhubiriwe tena. Ni ujumbe wa injili ya milele, sio injili nusu. Injili nusu husema kwamba unaokolewa kwa utii wako. Wayahudi walifundisha hivyo. Ukristo wa sasa unasema kwamba unaokolewa kwa Yesu, na wanasimama kwa mguu mmoja, na hufanyi chochote, hauna haja ya kutii. Walitoa sheria na unaweza fanya kitu ambacho unataka, licha unachofaa kukisema ni kwamba nampenda Yesu tu. Lakini injili ya milele inahitaji utii na inahitaji pia kumtambua Yesu Kristo kwamba bila yeye hamna chochote. Injili ya milele. Kwa hivyo ina vipengee hivyo viwili, kuokolewa kwa damu ya mwana kondoo, na hivyo basi ikiwa unampenda utatunza amri zake. Ina mantiki. Akasema kwa sauti, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa imefika ya kutoa hukumu yake. Yom Kippur, mwabuduni yeye aliyemuumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Kwa hivyo kwa wakati huo ujumbe unaondolewa ambao unaenda duniani kusema kwamba muabudu Mungu wa evolution ambaye alitoka katika shimo. Kwa wakati huo ujumbe mwingine ukatoka kwamba abudu yule ambaye alihubiri, aliyeumba dunia. Kwa hivyo injili hii ya malaika watatu inasema kwamba wakati wa hukumu imefika, Babiloni imeanguka, na usikubali alama ya mnyama. Na tumeweza kuzungumzia mambo haya. Hiyo ndio lazima iweze kuhubiriwa kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo shirika hili la kimataifa lazima iwe ya kimataifa, haiwezi kuwa shirika dogo tu la nchi fulani. 24:14 inasema injili hii ya ufalme sio ufalme wa ulimwengu huu ambao utawekwa na Umoja wa Mataifa na Rumi. Hapana.
Kingdom of God.
Ni ufalme wa Mungu. Itahubiriwa kwa mataifa yote ili iwe ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo lazima iwe ni ufalme ama ni ujumbe wa kimataifa. Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni, nendeni basi mkawafanya watu wa mataifa yote wao wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nguvu zote zipo katika Kristo Yesu, sio kwa mwakilishi wowote wa Kristo. Umestahili ewe Bwana kupokea utukufu, heshima na nguvu. Uliumba vitu vyote kwa mapenzi yako, zipo zilizoumbwa. 4:11 Ufunuo. Sio mageuzi. Yesu Kristo anapata heshima kwa sababu yeye ndiyo muumbaji wa ulimwengu huu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kunakuwa na vita hapa, hawa wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ikiwa utatunza Sabato, je, unaambia dunia nini? Unaambia dunia kwamba naamini kwamba Mungu aliumba dunia kwa siku sita, na kwa siku sita Mungu aliziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hivyo Bwana akaamuru kwamba tutunze Sabato iwe takatifu.
I just have to keep the Sabbath.
Na lazima nitunze Sabato, na hivyo basi inaikasirisha ulimwengu wa sasa.
Thou, O Daniel,
Ewe Danieli, utayafunga maneno haya na kitie muhuri kitabu hadi siku ya mwisho, ndipo mambo haya yatafanyika. Watu wataenda huku na kule wakijaribu kujua unabii, lakini ujuzi utaongezeka. Itaweza kueleweka katika mwisho wa wakati. Karama hii itakuja tena na watu watagundua. Kwa hivyo kwa wakati huo huo, Mungu anapoinua harakati hii pinzani kuenda katika ulimwengu, kuna Ufreemason unainuka unaomshusha Yesu Kristo. Kuna umizimu inafundisha kwamba hakuna kifo, kwamba maisha yanaendelea. Kuna theosofia ambayo inafundisha kwamba Lucifer ndiye mwana wa Mungu, na tuna manabii wengi wa uongo ambao tumeweza zungumzia, wakina Blavatsky, wakina Alice Bailey, na wanaandika vitabu vingi ambayo ni vitabu ambavyo vinatumiwa kwa taasisi kubwa duniani kama vile Umoja wa Mataifa unaokubali vitabu hivi kama chemichemi ya mambo yake. Wa Jehovah Witness wakainuka na harakati hizi zote. Kwa mfano wa Mormon, ukuhani unatolewa kwa Kristo na kupewana mwanadamu. Jehovah Witness wanamshusha Yesu Kristo. Usayansi wa Kikristo unasema sisi ni Mungu na kwamba tunaishi milele. Na harakati hizi zote zinainuka kwa wakati ule ule. Na hapa kuna kikundi kingine kidogo ambayo lazima ipinge hizi hapa. Na ujumbe wa Mungu ni ujumbe wa kutengwa. 18:4 Ufunuo inasema, ondokeni kati yangu watu wangu, ili msishiriki dhambi zake wala kupokea mapigo yake. Hivyo basi ondokeni kati yake mkajitenge, asema Bwana, wala msiguse kilicho najisi, nawe nitakupokea. 2 Wakorintho 6:17. Ufalme huu ulimwengu unafundisha nini? Kuwekwa pamoja, njoo pamoja. Wale ambao wanachukua kutengana hivi karibuni watawekwa wazi. Hivyo ndivyo Alice Bailey alivyosema. Na Robert Muller alisema nini? Yule katibu mwandamizi wa Umoja wa Mataifa, kwamba ikiwa mtaungana na hivyo basi ukawa na roho hii ya kutengana, hivi karibuni utajuta. Alisema hivyo. Kwa hivyo hapa tuna mgongano wa mambo. Je, inamaanisha nini kuwa na ekumene? Neno hili limetoka katika neno la Kigiriki ya ekomene, ikimaanisha dunia nzima. Ni kuona dunia hii kama ya Mungu, ndiposa tutaweza kujiona kama wamoja. Ni kwa kutazama watu wote kama walioumbwa kwa sura ya Mungu, na kwamba tumeitwa kulinda haki ya kila mmoja. Kwa hivyo hapa tuna shida ya ekomene na kuna kutengana. Connell anasema lengo la mwisho la ekumene kwa mtazamo wa Kikatoliki ni muungano wa imani zote kwa kukubali ukuu wa askofu wa Roma. Na mfumo ule mwingine unasema usikubali alama ya mnyama. Babiloni imeanguka, Babiloni imeanguka, jitenge nao, jitenge nao. Na hapa kuna matatizo hapa. Na Biblia inatuonya kwamba dunia nzima ikamfuata ule mnyama, hawatasikia ujumbe huo. Kwa hivyo ni watu wachache tu watakaosikia. Tazama yuaja mawinguni na kila jicho litamwona. 1:7 Ufunuo.
Kwa hivyo ujumbe mkubwa wa kuonya watu, Kristo anarudi tena, na wao wanasema kwamba Kristo haji tena na tutakuwa na amani katika ulimwengu huu, na tutaweka ufalme hapa na Rumi utatawala na kila kitu kitakuwa kizuri jinsi ilivyokuwa katika zama za kati, giza na huzuni.
Let's have a look at these
Na hivyo basi tuangalie sifa hizi tena.
Keeps the commandments of God.
Anatunza amri za Mungu. Je, inaendana sawasawa na Biblia?
It has the testimony.
Ina ushuhuda ambaye ni roho ya unabii ambaye hatujazizungumzia kwa undani sasa, lakini ndio inavyomaanisha kwa sababu Biblia inasema hivyo, na imani ya Yesu.
You'll have to have
Kwa hivyo lazima uwe na imani kwamba Yesu anarudi tena, na lazima uwe na imani kwamba atakuokoa jinsi alivyosema kwamba baba yake atakuwa nawe na hataweza kuwaacha wala kuwakana. Inazuka wakati wa kukata tamaa, kulikuwa kuna uchungu na kulikuwa kuna utamu. Inahubiri ujumbe wa malaika watatu na kwa namna ya kimataifa, na lazima iwe harakati za kimataifa. Angalia pointi hizi na uniambie dini ambayo inafanya hivyo. Je, kuna dini ambayo inafanya mambo haya? Je, kuna mtu yeyote anaweza jaribu? Wabaptist wanafanya hivyo? Je, wa Methodist wanafanya hivyo? Je, wa Congregationalist wanafanya hivyo? Je, wa Charismatic wanafanya hivyo? Nani anayefanya hivyo?
Is anyone out there who does it?
Je, kuna mtu anayefanya mambo hayo?
There's one.
Je, kuna moja tu, kuna dhehebu moja tu na ni ya kimataifa, na kuna dini mbili tu za kimataifa ambazo zinajiita Wakristo. Je, unadhani gani na gani? Tutazungumzia hapa ni Ujerumani, na huyu ni kijana mdogo hapa aliye na radio satellite. Hubiri la kisatellite kubwa ulimwenguni inaongozwa na kanisa ambayo tuko ndani hapa. Ni hubiri kubwa duniani. Hapa ni taasisi pale Ujerumani, hospitali Ujerumani pale, hapa iko pale Ujerumani, hapa Rumi, pale katikati ya Rumi, taasisi kubwa. Kuna hospitali zingine pale, hii ni Uswizi, hii ni Englandi, hii ni taasisi pale Uingereza, hii ni makambi. Nilikuwa pale Uingereza katika mkutano huu, watu wengi walikuja pale. Huduma ya afya, hospitali hii ya St. Helena pale Loma Linda, hospitali ya Loma Linda, na mji huu wote ni ya Waadventista. Huduma ya afya katika sehemu hii hamna madawa ya kisasa, ni madawa yale ya miti. Na hapa kuna taasisi ndogo hapa iliyoko milimani pale Norway, na kuna gym na kuna huduma ya afya hapa, na uoka mikate isiyokuwa na kemikali, na huisambaza katika nchi nzima ya Norway, na huwa wanaisambaza kwa kila wote, ikiwa haina zile dawa za disodium acetate na hizi kemikali hatari. Na kuna taasisi hapa, shule, shamba, ukulima mzuri, kuwapeleka watu kwa namna nzuri ya kuishi. Kristo aliweza kuhudumia mwili na pia maisha ya kiroho. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima waitunze mwili yao kama jinsi wanavyotunza mambo yao ya kiroho. Je, utaifanyaje udongo ili maisha yaweze kurudi jinsi yalivyokuwa? Je, unajua kanisa ya Kiadventista inaongoza katika mambo haya duniani kote? Ina shirika linaloitwa ADRA ambayo inawafundisha watu ukulima bora na inaleta misaada na mambo haya ili watu waweze kujiendeleza na kuishi maisha ya kiafya. Ipo Korea, wako sehemu za Afrika, utaenda pale na uabudu chini ya miti pamoja nao. Hii iko pale Zimbabwe, hii hapa iko Malawi hospitali. Ukiwa Ujerumani na wewe ni mtalii, utapokea orodha ya hospitali ikiwa unaenda Afrika kwa mfano, na katika orodha hii kutakuwa na mahospitali za Kiadventista. Kila mtalii pale Ujerumani hupokea orodha hii, kwa sababu anasema kwamba hizi ni hospitali tu ambayo tuna hakika kwamba utakuwa salama kwa sababu ni safi na zitakuhudumia vema. Na nakwambia kwamba hospitali pale Afrika, mwanangu ni daktari, zinatisha mno. Hawezi kuamini hali yao jinsi yalivyo.
Lakini unapoenda katika hospitali za Kiadventista ni safi, na kuna huduma ya meno hapa pia. Kuna hospitali nyingine, kuna shule ya kithiolojia na kuna familia nzuri hapa. Napenda familia hii, wanapendeza mno. Ni matajiri sana. Unaona nguo zao walizo nazo. Hawa ni watu maskini, na hiyo ni jumba lao wanaoishi, na huyu bwana pale na mke wake. Ni watu walio na nguvu kabisa. Hana pesa yoyote, anatembea katika dunia nzima bila chochote na anahubiri ujumbe kwa nguvu. Niliishi pamoja nao, nililala katika sakafu, hawakuwa na kitanda, na ni watu wa ajabu mno. Ni ndugu na dada, na jivunia kwa ajili yao. Nilikuwa pale Afrika nikihubiri katika kanisa hili. Ni kitu kingine kuhubiri Afrika, ni kitu cha ajabu. Huduma hii ingeanza saa 5, hapana. Ilikuwa inafaa ianze saa 3.
11 o'clock, we only arrived.
Kwa kufikia saa 5 tulikuwa tumefika kanisani. Ilinitisha mno. Hakukuwa na mtu hata mmoja. Tulisema kwamba tumepoteza, kwamba watu hawa hawajakuja. Akasema hapana, usijali. Wakaanza kuja kama saa 6. Pale Afrika mambo huanza wakati watu wako wote pale. Hawaogopi kuhusu wakati. Mahusiano ni kitu muhimu Afrika kuliko wakati. Nilipokuwa nasafiri na huyu bwana, alimuona mwanamke mzee akiwa amebeba mzigo, na hivyo basi akasimama. Ilikuwa ni gari ya zamani mno, iliweza kutembea kwa njia ya kusuasua. Anatoka pale ndani na kuzungumza na huyu mwanamke, na anachukua mzigo wake na anatembea naye kwa sehemu mrefu, na baadaye akamfikisha na kurudi baadaye. Na wakati huu nilikuwa nimepatwa na hasira mno, na tumechelewa kufika kanisani, na hasemi jambo. Na hapa tunaenda, na ghafla anamwona mwingine na anasimamisha gari, na nikamwambia, wewe unafanya nini bwana? Mbona unafanya mambo haya? Anatoka katika gari, anazungumza na huyu bwana kwa muda wa saa nzima, na anaingia katika gari, na baadaye tunachelewa kanisani kwa masaa 2, na hakukuwa na mtu pale. Hii jambo lilikasirisha mno, na hawakuwa pale. Kwa hiyo baadaye akaja na kuniambia, nilikuona ukitokwa na jasho. Nikamwambia, kwa nini? Unadhani kwamba sisi Afrika ni watu wa ajabu? Ananiambia nini? Naweza kukueleza nini kinafanyika, kwa sababu nafikiri kama wewe, kwa sababu niliachwa kama mtoto mdogo na nilikuzwa na wazungu. Kwa hivyo akili yangu ni ya watu wa magharibi. La hivyo basi ningejifunza kuwa kama watu wangu tena. Kwa hivyo nilipomwona mwanamke yule pale alipokuwa anasimama pale, ingekuwa ni makosa makubwa ikiwa ningempita, ikiwa angeniona. Na hivyo basi ningetoka na nizungumze naye, na ingekuwa ni makosa katika mila yangu ikiwa ningemwambia kwamba naona kwamba una mzigo nataka kuibeba. Hapana, haufanyi hivyo katika mila yangu. Lazima umuulize hali yake na baadaye upitie jinsi watoto wake walivyo, yule fulani, yule fulani, na baadaye utamwambia kwamba ningependa kusaidia mzigo wako, na baadaye ukamaliza. Kwa hivyo hapo umemaliza agizo yako, na hiyo ni muhimu kuliko wakati katika mila yao. Katika mila ya Kijerumani ni tofauti. Unapoenda pale kuna mpango, unajua hiyo mpango unafanya hivi, na ombi lako litakuwa ni saa 1 na dakika 45, na baadaye kutakuwa na kinyongo na utakufa. Na inafanyika vema katika mila hiyo. Je, ni mila gani ya Mungu? Moja ama nyingine? Nitakwambia zote. Zote ni mila yake. Lazima tuelewe utofauti wa mila. Kwa hivyo hapa wapo walikuwa wamejaa pale, na baadaye kukajaa kabisa, na walikuwa wanazungusha kanisa, na walikuwa wengi nje. Kwa hivyo sikukosea jambo lolote, na tulimaliza hotuba zote. Jambo la kushangaza, hii ni Heidelberg, taasisi hiyo pale Afrika. Na hapa ndipo subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ni dini pekee inayofanya mambo haya. Na bila shaka ni dini ambayo inachukiwa na watu wengi.
Wanaosema kwamba ni dhehebu tu. Kwa nini dhehebu?
Because it teaches
Kwa sababu inafundisha kitu ambacho kila dini inafundisha,
and even includes those
na inaongeza mambo ambayo wazee wa hapo awali walikuwa wameyafundisha, na ikakataa kulegeza msimamo ambayo watu wanayalegeza. Hawezi legeza msimamo kwa neno la Mungu. Je, unadhani ni kanisa kamili? Hapana, sio kanisa kamili. Yesu anawataja, yani kanisa hii ya mwisho ya Laodikia, alisema kwamba wao ni vipofu, wenye kuhurumiwa, maskini na pia walikuwa ni uchi.
So if you're looking for the
Kwa hivyo unapotafuta kanisa kamilifu usikuje kwa hili, kwa sababu lazima iwe ni maskini na wasio na chochote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa hivyo sikujiunga na kanisa hii kwa ajili ya watu, kwa sababu ingekuwa ni kwa ajili ya watu ningekuwa nakimbia bado.
Why did I join it?
Kwa nini nilijiunga nao? Kwa sababu ya kweli inayofundisha. Kila fundisho iliyo nayo ni ya Biblia. Na je, kuna watu kanisani wanaopigana kwa ajili ya mafundisho haya, lakini wako pale na wanaenda sawasawa na Biblia. Na kwa sababu mafundisho haya ni ya Biblia, ni bora kwangu.
Other sheep I have,
Ninao kondoo wengine wasio wa zizi hili, nitawaleta pia, watasikia sauti yangu, nao watakuwa zizi moja na mchungaji moja. Yohana 10:16. Sio 20, hiyo sio 100, sio 1000, sio 2000, itakuwa kundi moja na mchungaji mmoja Yesu Kristo. Na dunia inaungana kwa mchungaji mmoja ambaye ni Papa pale Rumi. Sina shida ikiwa nataka kujiunga, lakini Biblia yangu inaniambia kwamba kuna Bwana mmoja na mfalme mmoja ambaye ni Yesu Kristo, na nitamfuata popote pale anapokwenda. Na Biblia inaniambia kwamba Laodicea ndio kitu cha mwisho ulimwengu huu ya kuwakilisha Mungu, na baadaye Kristo anarudi. Kuna mambo makuu hapa. Je, kanisa hili linaishi sawasawa na vigezo vya Biblia? Je, inazuka kwa wakati unaofaa? Je, inafundisha ujumbe huu ambaye lazima uhubiriwe kwa ulimwengu wote? Ndiyo. Lakini kumbuka jambo moja, kwamba joka alimkasirikia yule mwanamke na akaondoka kufanya vita na masalio wake, wao wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Ikiwa unataka amani na utulivu, usije hapa,
Because the wrath.
kwa sababu hasira ya yule joka itakuwa mguso kwako. Nilipoanza kuhubiri, wanasema kwamba je, mnahisije? Wakasema vizuri, kuna shida na dini hiyo, kwa sababu katika ulimwengu huu mtakuwapo na mateso, mtakuwa na matatizo haya yote, lakini furahini kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo anasema hivyo. Kwa hivyo usitarajie kanisa kamili, tarajia kweli, na palipo na kweli kuna watu wanaopenda kweli na utawapata. Palipo na kweli kuna hasira na kuna machafuko, kwa sababu joka anachukia kweli. Na utapata watu ambao watakuwa na bishana kuhusu kila nyanja ya kila kitu. Usione watu, angalia kweli. Na Mungu atakuwa kitu pekee ambacho utaweza kuitumainia 100%. Ikiwa basi ungependa kujifunza kumshikilia Yesu na kumtumainia, kwa hivyo basi fuata kweli. Ni mguso mkubwa. Kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu, ndipo itakavyokuwa arudipo mwana wa Adamu. Katika siku zile za gharika, watu walikula na kunywa, kuoa na kuolewa.
Marry. Why is this world eating and drinking?
Dunia hii inakula na kunywa kila kitu. Chakula ni dini yao, kuoa na kutoa, kuolewa pia, kubadilisha mahusiano kama jinsi wanavyobadilisha nguo, na wanabadilisha makanisa jinsi wanavyobadilisha nguo. Unachagua kanisa kulingana na muziki.
Hello, do you choose
Hebu niwaulize, je, unachagua mke kulingana na nguo alizovaa?
till the day that Noah
Hadi siku ile Nuhu alipoingia safinani, hawakujua hadi gharika ikashuka na kuwachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa atakaporudi mwana wa Adamu. Mathayo 24:37-39. Tunaelekea wakati mkuu sana, na tutazungukwa na mambo ambayo haitafanya huduma hii kuwa rahisi.
Poor old Noah.
Na je, Nuhu alikuwa nini? Watu walisema, Nuhu unafanya kazi nzuri pale, unajenga safina kwa ajili yetu, tunatamani kuingia pale. Hapana, walimdhihaki. Hata nadhani aliwavuta watoto wake tu kuingia pale ndani, jinsi ambavyo alivyofanya baada ya safina kutua.
Acted after.
Kwa hivyo walimdhihaki na kumcheka. Je, unadhani kweli napenda ulimwenguni?
Expect the popular
Kwa hivyo usitarajie ukweli unaopendwa na wote, sio ujumbe wa kupendwa na wote. Enendeni ulimwenguni kote mkiwafundisha kuyashika yote niliyowafundishe. Ni
commanded you. Two worldwide movements.
hizi ni shirika mbili za kimataifa. Napenda ufikirie tena. Je, ni dini gani mbili ambazo ni za kimataifa katika ulimwengu wa sasa? Je, unadhani Islamu? Hapana, si ya kimataifa. Je, mashirika mangapi mawili ya kimataifa? Nitakwambia moja, nyingine ni Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ni ya kimataifa katika kila taifa katika ulimwengu huu. Na kuna moja tu ambayo ni ndogo na ina sifa zile zile, ni kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni moja tu.
Are big, but
Waluthereni ni wakubwa, lakini wako katika nchi 65, mataifa yote.
all nations. I am with you always.
Na nipo pamoja nanyi hadi mwisho wa ulimwengu. Mathayo 28:19-20.
Physical healing as well as
Kuponywa na mambo ya kiroho pia. Wewe utaitwa mjengaji wa palipobomoka, mrejeshaji wa mapito. Itakuwa ikiwa itageuza mguu wako kutoka kwa Sabato na kufanya kupendezayo katika siku yangu takatifu na kuita Sabato kwa furaha takatifu kwa Mungu. Isaya 58:12-13. Mjengaji wa palipobomoka, sheria ilikuwa imebomolewa, lazima ingerejeshwa, Sabato ingerejeshwa. Dini mbili, hii ni chama cha Marekani cha Biblia, ni ndogo pale, niliweka pale kwa kutazama tu. Hizi ni nchi ambazo zipo katika ulimwengu ama dini ulimwengu, na hizi ndizo nchi zilizo ulimwengu, na utaona XXS kile pale tu, moja tu kati ya Waprotestanti na hao ni Waadventista wa Sabato. Sio muumbaji wa ulimwengu katika Mwanzo 2:1-3, lakini kanisa Katoliki walio na heshima ya kumpa mwanadamu pumziko kutoka katika kazi yake baada ya siku saba. Jambo la kushangaza.
1969?
Ilitoka katika mwaka wa 1969. Uwazi unadai kukubali moja kati ya hizi, aidha Uprotestanti na kuitunza Sabato au Ukatoliki na kuitunza Jumapili. Kusitasita haiwezekani.
Possible. That's what the Roman Catholic Church
Huyo ndio kanisa Katoliki inavyosema. Aliandika hivyo katika Catholic Mirror ya 1893. Je, ni kanisa gani natunza Jumamosi?
3, 4, 5, 6.
Zilikuwa 2, 3, 4, 5, 6, lakini polepole zikaondoka na baadaye kukabaki na mmoja tu.
Is therefore to this day.
Jumapili hadi kwa leo ni mtoto wa kanisa Katoliki aliye mwenza wa Roho Mtakatifu bila neno lolote la kukemea kutoka katika kanisa la Kiprotestanti, ila tu moja. Waweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo na hautapata neno lolote linaloagiza kutunza Jumapili. Biblia inafundisha utunzaji wa Sabato ya Jumamosi, siku tusiyoitunza. Huyu ni Kardinali Gibbons katika kitabu chake hicho.
What does Rome say further?
Rome inasema nini? Jumapili iliundwa na kanisa Katoliki.
Catholic Formulary. Sunday.
Hiyo ni katika mwaka wa 1883. Jumapili ni amri ya Katoliki. Kutunza Jumapili kwa Waprotestanti ni kuipa heshima ukuu wa kanisa Katoliki. Haya ni maneno ya kanisa lenyewe. Waprotestanti husema tuwezaje kupokea mafundisho ya kanisa asi, lakini tuwauliza ni kwa namna gani mmepokea mafundisho yake maishani mwenu kinyume na mkufunzi wenu mkubwa Biblia kuhusu swala la Sabato?
Catholics are pretty direct on this issue.
Wakatoliki wako wazi kuhusu jambo hili. Baadaye wanasema katika gazeti hiyo, wanaoifuata Biblia kama kiongozi wao, Waisraeli na Waadventista wa Sabato wana uzito katika uthibitisho wao, lakini Waprotestanti wengine hawana neno lolote la kujitetea kwa kuikubali Jumapili badala ya Jumamosi.
Protestant world.
Rumi inadhihaki Waprotestanti. Baadaye anasema Waadventista ndio tu Kikundi cha Wakristo kilicho na Biblia kama mwalimu wao, wasiopata maelekezo yoyote katika ukurasa zake, badiliko kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza. Hivyo basi jina lao Waadventista wa Sabato. Je, dunia inajua hilo? Kanisa Katoliki ilibadilisha utunzaji wa Sabato hadi Jumapili kwa haki ya kiungu ukuu iliyopata kutoka kwa mwanzilishi wake Yesu Kristo. Waprotestanti wanaodai kwamba Biblia ndio kiongozi tu haina sababu ya kutunza Jumapili. Katika suala hili, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee la Kiprotestanti lililo sawa. Hiyo ni katika kitabu hiyo Question Box na mwaka wa 1942. Kanisa ya Kikatoliki nasema kuna kanisa moja tu ambayo liko sawa na linawataja Waadventista wa Sabato. Fikiria hili. Nani anayekemewa? Rumi inakemewa kwa sababu walibadilisha, na Waprotestanti wanashutumiwa kwa sababu wanakubali Rumi. Kwa hivyo vikundi hivi viwili vitamkasirikia nani?
Both groups are going to be angry with it.
Vikundi hivi viwili vitakasirikia Waadventista wa Sabato. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina hili Waadventista wa Sabato linawakemea.
The very name is
Jina hili linawakera.
we keep the law of God.
Siku ya saba tunatunza amri ya Mungu, tunajaribu, tunaanguka, lakini kwa neema ya Mungu tunazidi kutembea, lakini tunasema hii ni kweli na tutajaribu kuishi sawasawa na neema ya Mungu, na tusemi kwamba tuko kamili. Ya pili,
Adventists
tunatumainia ahadi kubwa ile, hatuna haja ya ufalme wa ulimwengu huu. Kwa hivyo kila mtu anawachukia na wanawaita dhehebu. Waliita kanisa ya Paulo dhehebu. Hiyo dhehebu ni nini? Dhehebu ni nini? Yeye anayefundisha mafundisho zaidi ya Biblia. Ni kanisa gani linafundisha mafundisho zaidi ya Biblia? Ni kanisa kubwa, dhehebu kubwa ambalo linafundisha mambo kinyume na Biblia. Kanisa ya Kiadventista, na fundisho lake la kweli ni kwamba hatuna fundisho lingine ila Biblia. Hakuna mila nyingine.
Here is St. Catherine's.
Hapa katika gazeti ya Sentinel, Kardinali anaandika ya Mei 21, 1995, anaandika nini? Watu wanaodhani kuwa Biblia ndilo kitabu chenye ukuu kimantiki lazima wao Waadventista wa Sabato na kuitunza Jumamosi. Kanisa Katoliki wanajua ukweli na wanasema hawataitii.
Pope launches crusade to
Papa anzisha kampeni ya kuiokoa Jumapili. Anasema kwamba siku hiyo watu wasifanye kazi, lazima watu watunze. Kanisa wa Adventista anasema hapana, hatuwezi fuata hilo, Biblia inasema kitu kingine na mnaijua.
So no wonder at the night
Ndiposa katika mwaka wa 1999 katika mkutano wa imani zote walipokuja pamoja, waliweza kuwashutumu Wakristo wenye msimamo mikali ambao wanaenda kinyume na uhuru wa hotuba na kuwafanya watu kuchukiana. Kwa hivyo ni kutoa kweli katika ulimwengu, na uchaguzi ni wako. Una uhuru wa kuchagua na ni karama ambayo Mungu amekupa, ni ukweli. Sijawaambia jambo lolote hapa ya kuwa kitu. Niliwaambia kitu ambayo Biblia inasema na kitu ambayo wanasema, na hivyo basi inafaa wewe uchague. Hiyo ndio tunachokitaka. Waliohudhuria walikubali kwa pamoja mambo mawili makuu. Papa aliwekwa kama kiongozi wa kiroho ulimwenguni. Waliona msimamo mkali wanaokataa, walio na msimamo mkali wanaokataa kukubali harakati za umoja wa kidini lazima wanyamazishwe, lazima wakataliwe kama hatari na waliojaa chuki.
I can't do anything about it if he wants to do that.
Siwezi fanya jambo lolote kuhusu hili. Yesu anasema, enendeni ulimwenguni kote muhubiri ukweli, sio ukweli nusu, sio uongo. Ukuta wa kutenganisha kati ya kanisa na taifa iliyojengwa na watu wa kidunia na adui wengine
Religious freedom has to come down.
wa uhuru wa kidini lazima zishushwe. Wanaokwenda kinyume na mtazamo wao ni wafashisti wa kisasa. Hiyo ni gazeti ya Time la mwaka 95. Kwa hivyo kanisa linataka kuwatesa watu. Watu hao ni aburi bure kufundisha amri za wanadamu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hiyo ndio ujumbe ulio wazi. Unakata na inasema chagua Yesu Kristo.
Spirit and the bride say,
Roho na bibi harusi wasema njoo. Kila mtu asikiaye hili na aseme njoo. Kisha yeyote aliye na kiu na aje, na anayetaka na aje na achukue maji ya uzima bure. Uhuru wa kuchagua ni jambo kubwa. Chagua ulimwengu ama chagua Yesu Kristo. Chagua Utii ama chagua utii wa Yesu Kristo.
Is this coming soon?
Yesu anakuja hivi karibuni, na naamini kwamba atachukua wanawe mbinguni, na Biblia inasema kwamba tunza amri za Mungu na ili upate kibali ya kuingia. Sio kwa sababu amri zinakuokoa, ni kwa sababu yanakuambia utii wako uko wapi.
That's the bottom line.
Na hilo ndilo kweli. Chagua siku hii nani mtakayemtumikia. Uamuzi ni wako na Mungu akusaidie. Amina.